Muda unakuja wa kuvukisha mwaka. Haleluya. Nadhani mwenye ataongoza ibada kutakuwa na mshuhuda mwingi sana. Barikiweni sana. Mungu atendee mambo mazuri na mambo pia mema. Haleluya. Ni vizuri kuambia tuko na kesha hapa. Tarehe 31 December ni Saturday. Tutakuwa hapa kesha kutoka saa 4. Na nikisema ni saa 4 ni saa 4. Hakikisha umefika kanisani saa hii. Saa 4 on Saturday. Haleluya. Saturday by saa 4 uwe seated kwa kanisa. Hii kanisa hutakubalishwa kuzurura huku nje, hutakubalishwa around the church. Kona hizo zote area hii ni gumu sana kuwe kuna mtu atakubalishwa kuzurura. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niwe kwa kesha, ufike mapema by saa 4 uwe umekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tumekalia viti kanisani na saa 4 kesha itaanza mara moja. Mwenye ataongoza kesha by saa 4 itakuwa inaanzia. Kwa hivyo fika mapema. Na nimekuambia haswa vijana wa hii kanisa yenye wamezoea wako kanisani lakini wako nje, usikubali wakati huo, usikubali sababu sio vyema. Bwana asifiwe. Kuwa ndani ni sababu ndio vyema. Haleluya. Kuna hiyo mkesha pia. Katika huo mkesha ambao ni wa kuvuka mwaka, ni mkesha uko chama wa mkesha umekujia mahali fani sana na mahali pazuri. Sababu kama 25 kama that tarehe 1 si ni Sunday. Tarehe 1 ni Sunday. Kwa hivyo si unaona Saturday sasa, Saturday ndio tunaona hawa watu wa kanisa watakutana wote. Sioni kama kuna mikutano katikati mwa wiki, Tuesday hatukutani. Hata Thursday uende waambie mtu hakuna huduma. Vizuri kuambia watu vile. Kwa hivyo tutapatana tu Friday. Friday manabii wote by saa 4 wanafaa kuwa hapa kanisani. Manabii wote wa kutafsiri wenye wanataka ndoto mambo yote. Friday wao wametoka Gishagi, kwa watu wanatembea waende na warudi. Friday saa 4 wanafaa kuwa kanisa. Nimesema manabii wote, they should be the church. Ndio hata wavuke mwaka na seminar. Kuna wengine hawakuweza kuenda Meru, hawakuweza kuenda Kanyoni, wengine hawakuweza kuenda Dandora. Wewe shida na kuote alafu shida na hapa kwenu. Bwana asifiwe. Kwa utakuwa hapa na manabii wote siku ya Friday kutoka saa 4 asubuhi. We shall be here. Wengine watatoka kutoka Kanyoni na wengine watatoka kutoka Juja, Mutomo, Hoya, na ndiposa watu wajielewe kama manabii. Haleluya. Kwa hivyo kabla kesha ikesha, kabla tufike saa 6, pale saa 6. Hii ni sababu nilikuambia ni vyema kuenda na muda. Kabla tufike saa 6 kesha ya usiku tuvuke mwaka. Mwenye ambao ataongoza ibada atakuwa tu na wakati mwema ni watu watashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Ni vyema kushukuru, after that tuombe mwaka mpya. Na shukurani pia ile muda ni vyema kuja ukiwa ready na masadaka ya shukurani. Haleluya. Tukijaribu tuvuke mwaka bila ibada ya shukurani, utakuwa na deni kwa aga na sio vizuri. Na sababu Sunday ni tarehe 1, ni vyema that first kabla kuvuka mwaka tuwe na ibada ya kumwambia Mungu ni asanti na tuinue maibada yale. Maibada yale ndio Mungu. Mungu akamwambia ama Firauni akamwambia Musa kwamba edeni watu tu peke yake, ubebe wewe wazee wa mama, watoto wenu, mabibi, muende watu, muende tu na mwache vitu vingine. Firauni ama Musa akamwambia Firauni, ni gumu sana tuache ng'ombe na mbuzi na vitu kama hivyo, sababu naye Mungu wetu jiani ni Mungu wa kwenda akiinuliwa ibada. Mungu ni Mungu wa ibada. Mungu ni Mungu wa ibada. Let me tell you the truth. Hautaweza bila maibada. Hatuwezi. Hata kanisa kama hili haliwezi bila ibada. Kanisa kama hili limedumishwa na maibada. Bwana asifiwe. Mungu hula ibada. Mungu furahi na ibada. Hivyo tutakuwa na ibada kama hayo usiku huo. Na itaanzia na ibada ya shukurani, na nimesema ni vyema kwenda kutafuta bahasha mzuri ama sadaka mzuri ya kuja kumwambia Mungu ni asa, tusiweke hii orota. Chama ni vizuri kuelewa hii kanisa. Unaona ile matoleo yote inatoleagwa hapa. Yote inatoagwa inaletwa hapa, ndiyo kanisa. Haleluya. Ni sababu Samueli akasema ama Daudi akasema kitabu ya Samueli wa pili 24:24 ya kwamba Daudi akagundua na akajua hakuna haja ya kufanyia Mungu ibada bila sadaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo mambo yote, tutakuwa na shukurani pastor hiyo tarehe 31 Disemba kabla saa 6 ndio sasa tutabirie mwaka ambapo unakuja mpya. Bwana asifiwe. Na si Mungu atakuwa mwema. Siulize hiyo niba kama ameelewa hiyo maneno. Haleluya. Manabii wangu wote niambiwe hivyo, waambie wote ninahitaji kwa semina.
Kuna manabii ambao hawajafanywa semina huu mwaka wote, hawakuwa Kanyoni, hawakuwa Meru, hawakuwa Hoya. Nao lazima wawe hapa. Ni sababu sitaki next year mtu akosane na Jehova mahali. Mi nataka mnabii ajijue ni mnabii na hii mambo hafai kufanya, hii anafaa kufanya all that way, sababu pia tunataka maisha mema kwa wao. Haleluya. Hivyo manabii wako karibu sana. Mungu awabariki nyote na watendee mambo ya ajabu. Haleluya. Maandiko inasema Wakolosai 1 mstari wa 26. Wakolosai 1 mstari wa 26 ndio tuombe tuende nyumbani sisi. Maandiko inasema hivi, Wakolosai 1 mstari wa 26 inasema hivi. Are you all there? Wakolosai 1 mstari wa 26. Wakolosai 1 mstari wa 26 inasema hivi, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. I repeat again. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. That means what? Na hii ndio nitakwambia kutoka leo na kuelekea mwaka mpya ambao tunaenda. Wakolosai, hii kitabu ya Wakolosai, mali inasema nani Wanaisraeli wanaambiwa na Jehova ya kwamba kuna siri katika maisha ya mtu, katika boma ya kina mtu, katika familia, katika nchi, ama katika ulimwengu, ama katika eneo yenye unakaa hapo kwenu. Mali inasema kuna siri ile iliyofichwa. Haleluya. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Na Mungu atakubariki sana, ya kwamba maishani mwako kama kuna kitu shetani anafanyaga ndio akufinyilie, ni kufanya tu ukose kufunuliwa mambo ambayo ni ya muhimu maishani mwako ndio ujue. Siri ile iliyofichwa tangu zamani. Kwa hivyo sio leo, iliyofichwa tangu zamani, kitambo sana. Kwa hivyo ukiwa katika jina la Emmanuel na ukiwa katika ufalme wa Jehova na haswa katika hili jina la Emmanuel, kuna siri nyingi sana ambao nitakuambia utazijua sana tukizidi kuendelea. Kuna siri umejua za kwenu kutoka ukuja hapa, ukifunua na Roho wa Mungu, kuna mambo mengi Mungu amekufichulia hapa na pale. Hata sasa tunazidi kuendelea, kuna siri nyingi sana ambao utafichuliwa na Jehova, ambao zimefichwa kutoka zamani sana na zimefanya watu wa Mungu nao waishi maisha magumu na maisha isiyo yao. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama Mungu kuambia kwa nini kwenu hamueneagi. Kwa nini kwenu maniba wako na gari, kwenu hata mbuzi hakuna. Wengine ukienda gicagi kwao hata kuku analeaga miezi 2 na kufa zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanaitiwa masaba mafuta mafuta, wewe una shida tu kusema ni masaba feki sababu kuna roho iko kwenu iliamua mwezi pata mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siri ile iliyofichwa tangu zamani, maana inasema tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Imagine kwenu nyumbani tunapozidi kuendelea, utakuta kuna mambo Mungu atafanya ujue yenye ilifichwa your guka, your grandfather, your grandfathers there wenye wameisha na wametoka duniani na wengi, na itafichuliwa wewe ndio uweze kusaidika maishani. Inabidi ufichuliwe na inabidi ujielewe siri hiyo. Inapofichuliwa maisha inakuwa mengine. Na bali imesema okay, na bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Kwa hivyo hii mambo nayo namuelewa hapa vizuri. Katika ulimwengu wa Jehova, ukitaka Mungu akufunulie mambo, ni lazima uishi na utakatifu. Kama kuna kitu kitafanya usaidike katika ulimwengu wa roho na uenee na uende mbali na mambo makuu itendeke kwako na kwa maisha yako, ni wakati ambapo, hebu nikalishe ule chini, mkalishe chini Irogo, mkalishe chini haraka sana. Hiyo sio laini, mkalishe chini. Mshike, mkalishe chini. Mkalishe chini haraka. Hiyo ni roho mbaya. Na ni lazima hata yajiombe. Sasa kijana ukimuuliza aliomba okay, kaa chini. Hapo hakuna laini. Kama umezoea hiyo ni laini. Hapo hakuna laini, na hiyo ni siri nitakufichulia, hapo hakuna laini. Mnabii akiongea mwingine anafaa kunyama. Na shida huyu ndugu akiamka umuulize aliomba siku tatu lini. Yeye amezoea kutaka kuombewa. Nimemtoa mbali na kifafa yake na sasa hakunywi dawa, ako na maisha mema. Anapokuwa na nguvu tunapoenda maombi haendagi yeye siku kama tatu ama mbili. Sasa huwezi kuwa nasari always. Sasa ndio naona naitana manabii. Sasa hiyo tu sasa ni laini. Mimi sio laini niko nayo.
Sasa hiyo neighbor utajua mengi. Usimsalimie mwambie utajua mengi. Nimekuwa nikizamea zamea lakini imenizoea hiyo laini. Haleluya. Mimi niko kwa laini, kwa nini kuwe laini nyingine? Okay, Bwana asifiwe. Maana tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa watakatifu wake. Ukiwa mtakatifu wa Jehova, kuna mambo mengi utajua hata ya kwenu. Utajua kwa nini hamueneagi, kwa nini hakupatagi magari, kwa nini kwenu hamuendagi ma university, kwa nini kwenu hamtajirikagi. Kuna siri mahali na lazima kupitia Emmanuel ufichuliwe na Mungu. Kupitia nguvu za Mungu unafaa kujua ukweli. Ukuseti vuli nawe uishi na utakatifu. You have to be righteous, my friend. Hii kanisa ni vema kuelewa mwaka tunaenda utakatifu ndio utaongea hapa. Kama we mama, we mzee, we kijana msichana, na tukiendelea utakatifu ndio na mtajua utakatifu hapa utanena venye hujaiona. Mnabii atakuwa na hudumu kwanza akiwa amehudumu kwake. Kama yeye ni mnabii ama mtu wa Jehova na hapo kwenu huna sifa mzuri, hapa hutaweza. Hapa sio kanisa unaweza jificha ati unahudumu lakini na hapo kuna tumambo fulani unafanyaga. Hero nipa haitawezekana. Sasa msalimie mwambie haitawezekana. Nimekwambia sasa hivi siwa, ngoja tuvuke mwaka. Ngoja tuvuke mwaka. Hii kanisa kitu kitaiongoza na kitazidi kuiongoza wakati wote niko hai. Na nitadumu sana miaka mingi. Kuna wakati mnabii alitumwa kwangu na Mungu akasema ya kwamba nitaenda mpaka na ile kijiti ile mutilima. I will go with mutilima one day. Haleluya. Kwa hivyo nikisema utakatifu, maana nimesema hutafichuliwa hivi hivi. Maana inasema hii mambo inafichuliwa watakatifu wa Jehova, walio na utakatifu wa mili, roho na mafikira. That must go together. Hizo mambo tatu, roho iwe sawa, mwili uwe sawa, mafikira ya mtu iwe sawa. Unajua kuna watu walidanganya wengine kuokoka ni roho ya mtu. Roho ndio ya muhimu na mwili. Utakatifu mzuri ni roho. Hapana. Hii Emmanuel itapata level nyingine ya mwili, roho na mafikira. Haleluya. Kuna mambo ambao haitafichuliwa watu wote. Kwa hivyo tunapozidi kuendelea, kama Mungu atakuwa akikunyamazia na hakuambii upitie gani upate baraka, upitie gani uweze kuokoa watu wenu, upitie gani ugonjwa kwenu uondoke, you are there to blame yourself now. Why? Haifichuliwi wote, siri zote zinafichuliwa watakatifu wa Jehova. So you have to be righteous. Watu wakikuona wao wanaona Jehova. Tayari waniba Emmanuel utajua mengi.
Utajua.
Ya, msalimie mwambie utajua mengi jamani. Haleluya. Utajua mengi mama na mzee, utajua mengi. Utajua kwa nini kwenu hakuendeleagi. Why? Kwa nini wewe ushiki kusema tu Yesu ni Bwana na bado mashine inakuandama? Umaskini, hata umaskini umeamua kuandama miaka yote. Siri hiyo ambayo ilifichwa kwenu, na hapa tunapoendelea na mwaka hata ujao, Mungu akufichulie mambo. Haleluya. Akifichulie. Heni. Na si mambo itakuwa mazuri. Pale 20 Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi. Are you there all of you? Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi. Kila mtu na akae katika hali ile ile alikuwa nayo alipoitwa. Listen here. Kuitwa hapa ni wakati umeitwa kwa Jehova na Jehova mwenyewe. Let me tell you, hakuna mtu anajikutaka kanisa akijitakia. Watu wote huletwa na Jehova. Jehova ndiye huwaita. Na hii kanisa nikakwambia kutoka nitoke Meru, nikakwambia kwamba itafurika watu. Mungu akaniambia nikitoka Meru, nimezoea kuona watu mamia, ako ready kuniletea watu maelfu hapa. Ni Mungu huleta. Naye anasema ukiokoka ama ukuja hapa ni mtumishi, ukuja hapa na umeitwa na Jehova, umeitwa kwake, umeokoka, ni kweli umeitwa na njia hiyo na umeokoka, hata kwa na mwito kama pasta ama mnabii ama yule wote ule. Mari inasema we venye umeitwa na mashida ya kwenu na maana na mahoteva ya kwenu, unaitwa nao yote, kujeni na hiyo mambo mko nayo, kujeni na hiyo mizigo. Na maandiko pale inajaribu inasema ya kwamba Inasema ya kwamba kila mtu na akae katika hali ile ile alipoitwa nayo. Yaani ukikosa hapa kuwa mwerevu na maandiko na ukosa roho mwingi, maandiko inasema venye uliitwa ukiwa na umaskini na magonjwa kwenu, maisha isiyo mazuri, maisha mabaya. Maana inasema usipojihadhari na usipokuwa muombaji, Mungu anakuambia hata usijali. Kaje ilituko maandiko maraibu. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Kaa na hiyo hali. Na by the way, kanisa kama hili, let me tell you. Kanisa kama hii ndio Mungu akuondoe katika ile hali ya maisha mabaya na ugumu wa maisha na maendeleo ya kwako na umaskini pengine na magonjwa ya kwenu. Inabidi uelewe Mungu zaidi. Kama utamuelewa, yeye hana shida na venye mko kwenu. Au ona roho muikale ugo muge. Kama kwenu mnakufaga watu wawili kila mwaka, anasema tu mtosheke. Kama kuna kansa imeua watu watano, anasema bado mkae tu hivyo. Ndio unaona kanisani huwezi fukuzwa sababu ya kuwa maskini. Hapana. Umesikia mtu amefukuzwa kanisani sababu ni ati ya maskini? Sababu hana sadaka, hana matoleo. Wajengeo hivyo mtu. Unaweza fukuzwa ukahaba na mambo mengine, mambo kama hiyo dhambi. Lakini kutotoa hakuwezi sita kuzuia Mungu. Sababu kutotoa hakubenefit Mungu. Una benefit wewe. Wewe ndio una benefit na kutolea Mungu wewe. Wewe ndio utapanda ndio uvune. Kwa hiyo Mungu usipopanda, usipotoa, he has no problem. Stay in the church with the same situation uliitwa nayo ukitaka. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Wewe mama, kama hujapelekewa mahali kwenu, unadhani Mungu atasumbuka? Mungu, kwani Mungu si unajua kwa mbinguni mahali anaabuduliwa mpaka saa hii na wazee, malaika, viumbe, makerubi. Iza alipokuita kwake, if you want to stay the way you are, Mungu hakukatazi. Ndio unaona kwa hii kanisa hatufanani kilevel. Mungu akisema tuende Meru, anajua kwa nini tunaenda Meru. Yaani wewe una pesa, nani amefukuzwa kanisa sababu hakuenda Meru? Nani amefukuzwa kanisa sababu hajaenda Meru? Mimi ni mmoja ambaye nilienda. Hujaniona na masuti mapya? Unajua nilikuwa na deni ya shule ya maelfu ya pesa. Ndio niende Meru na nilienda kusomesha watu wa eneo, sijalipia watu. I went and I came with God. Nilienda Meru nikarudi na Jehova. Haya, leo ya neighbor haya. Nauliza your neighbor kwenu mko we muulize kwenye umetoka, kwenye umeolewa mko kwa hali gani? Mnaimba nyimbo za furaha ama za mahuzuni? Mnaimbaga nyimbo gani kwenu by the way? Mnaimbaga we kwenu mahali umeolewa, mahali umeolewa, kwenu kwenye umetoka. Hizo boma mbili kwenye umetoka kwenu, we kwenu kwenye umetoka, kwenye umeolewa, mnaimbaga wimbo gani? Ya mashida, ya kufika mwisho, ya kufinyiliwa ama ya wema wa Mungu? Na hii hali yote baya maisha bado tunaibaga hivyo tukiwa bado Wakristiano. Sababu nayo hiyo hali haitatolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Hiyo ni wimbo ambao imetupa wengi. Inaweza mambo yote. Watu wanapojua inaweza mambo yote, wazee udhoni hawaendi. Si inaweza. Si inaweza mambo yote. Nimekuwa nikiambia wazee wa hii kanisa wapeane kabusi tukule. Si amani nilikuwa makoya na mbũri gũkũ andũ magĩtĩkie. Very soon I'm giving a goat. Mbũri me, si unajua kuchinja mbuzi amani? Very soon I'm giving it. Na bado nimeokoka. Na bado damu ya Yesu iko. Aramsi. Tutakula mutura hapa, lakini sio mutura ya damu. Hapa umezoea kula mutura ya damu, huduma yako hakuna wakati itasimama. Itaenda ikiisha. Wewe unakula mnyama na damu yake. Mnyama hafai kula na uhai wa? Hufai kula mnyama na uhai wake, ndio sababu buchari nyama inawekwa kwa huku, haikwa kwa sanduku, kwa huku inachujuliwa mpaka usiku mzima. Ndio imwage da. Haleluya. Uliza your neighbor, kwenu mko katika hali gani ya maisha kifedha? Kwenu kuna mtu amejinunulia kasaba ama mnang'ang'ania ika moja pale?
Na mko 10 kwenu. Sema mimi kuna mambo sitakagi. Mtu anajua kwa Nairobi, alikuja huku kwao eka ni moja, wako 10. Kwa nini usinde ukigawa usiku? Ukisema utamuzee atakubali, ataniamini. Sasa utagawiwa wapi? Masaa mengine mpaka we inabidi badala igawe hivi up down, inagawiwa upande kama maploti. Kwa tangeherera. Kwa nini usiondokee? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi. Na nirudie tena, kila mtu na akae katika hali ile ile ambao alikuwa nayo alipoitwa. Je, listen here, je, uliitwa umtumwa? Ulikuwa mtumwa, mtu wa kutumwa na watu na kutumiwa vibaya. Nikasema kwa hii kanisa hivi karibuni tunaajiri mamedi, sio kuzile tukiajiriwa sisi. Haleluya. Ulikuwa mtumwa, were you a slave kama Misri, slave ya Firauni, slave ya watu. Haleluya. Maana inasema are you a slave? Slave ni mtu wa kutumika tu, atumike. Kuna mahali nimeienda nikakuta makanika na ni kwingi. Nakuta makanika amejiweka jinsi ya kwamba ana shida akiuda gari ya wenyewe, ako huko chini, lakini wenye ako na amekaa, inabidi mwenye gari ampe 400 jioni. Yaani sababu hata venye alikutana naye asubuhi akaanza kuunda gari, ile maisha anaishi sio mazuri. Niweza kuhurumiwa. Kwa hivyo hata akipewa anapewa na kuhurumiwa. Na je, makanika akienda na suti pale asubuhi anatoa, anaenda na suti na katai, anaenda anatoa hizi vitu akionekana na watu, anavaa aproni mzuri ambayo imefuliwa, ni yeye atasema venye atalipwa. Haleluya! Na hao ambao wamenizoea kwa welding wanajua mimi nimeishi wakati wote nimeishi kwa welding, niliishi kuenda na viatu vimepigwa rangi asubuhi na kuwa mzuri, ninaenda ninavaa aproni mzuri pale, sababu kuna watu wanakuja pale wananiletea deposit ya mamia, maelfu mamia, wengine mahamsini na pesa nyingi. Hakuna mtu atakuaminia pesa yake nyingi ukiwa venye unafikiria. Haleluya! Ni lazima ukane roho ya kwenu kama akuendeleagi na akufanikiwa, uikane ukiwa kwa Jehova. Ibrahimu akaambiwa kana watu wenu na njia ya kumtoa kwao. Enda kabisa waondoke. No thiĩ uende kabisa sikutaki kwenu. Kapelekwa nchi ya ugeni akaene. Na uliletwa Nairobi ndio ukaene. Sasa shida ni kutojua siri utaendelea. Siri ambayo unafaa kujua ufichuliwe ya kwamba ndio uenee, ndio hujaiona mtu wa kufichulia. Emmanuel utafichuliwa, ndio hujajitupa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio hujajitupa wewe mwenyewe. Hata kuna siri, tena nipa kuna siri mahali. Eni, there is a secret you have to know in God. Sio tu kuomba tu mama siku 40, siku 30, siku na whatever. Hapana, uombe na mpango. Why you are slave? Ulikuwa slave. Anasema hapa nikimalizia. Je, ulikuwa mtu we uliitwa u mtumwa, ulikuwa mtumwa, mtumwa duniani, mtumwa wa kutumiwa tu atumwe na kama Misri. Unaona venye watu wa Misri wa Israeli walitumiwa na Firauni muda mwingi, na wako wanakula vyema hata kama wanatumiwa. Wanakuwa wanakula marege mpaka ikajaa kwa damu zao na kwa mishipa. Mpaka alikuwa anatamani, sio turudishe Musa kule tukakule ile kitu tumezoea. Ndani yao kunaongea tu marege na maviazi. Hakuwezi ongea chapo na nyama. Bwana asifiwe. Na leo hakikisha umekula nyama. Tena niba tukiachana uhakikishe umekula nyama. Mwambie hivyo. Zidi ukificha hapa pesa kama mama usifichage na hapa. Bana, tukiondoka hapa uhakikishe umekula nyama. Bwana asifiwe. Na maana nasema usione vibaya, lakini kama usione vibaya, yani kuwa mtumwa na maisha magumu na kutumiwa vibaya. Maana nasema usione vibaya, usione kama ni vibaya. Just relax if you want that.
Amen.
Yani we ngombo no Ngai areka rwatiro kigieka ni undu ucio. Hiyo naye ni mwanamke mwingine. Anasema je, uliitwa umtumwa? Usione ni vibaya. Hapana, just relax. Mungu anakwambia, ai, unasumbuliwa na hiyo mambo. Angalia. Lakini maandiko bali inasema, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia. Sasa hapa ndipo kibarua kinakuaga. Mungu amesema uliitwa ukiwa vile uliitwa ukiwa kwenu nyumbani, maisha magumu, umisiri mwingi, na pia ukakuwa wewe ni mtumwa. Maana inasema Ukipata, ikiwa kuna uwezekano upate uhuru wa kutokelezea kwa hiyo mambo na ufaulu na uendelee, tumia hiyo njia na utumie huo uhuru vizuri. Haleluya. Na usikilize hapa vizuri, ni kama angalia, ni kitu fani anasema ikiwe okay, na usione ni vibaya, lakini kama ni kusema iwapo kutapatikana nafasi. Ziwai unaona wanaume wengine kuinasemekana kulingana na Wakikuyu, mũndũrũme akua agĩtokaga. Katigo wa Virginia sema ni mũndũrũme eragwo. We mũndũrũme eragwo no amegarira mũgwanja. Mũndũ wazee. Yani mũndũrũme athikagwo na muoroto no agato. Yani ena kĩrĩgĩrĩro no agato. Yani anazikagwo akijua. Hey. Anajua kuhesabu barabarani gari, mashamba, madege. Yani wanaume hiyo inasemekana hivyo ya kwamba wanakufaga tu na maono. Nino gato. But kutoka ama kutajirika, unafaa kutajirika the time you are young and the time you can eat your things. Wakati unaweza kula mahali yako na kuifurahia ndio wakati mwema. Haleluya. Tero ya neighbor, unatajirika wewe sababu ya Mungu. Usalimie mwambie utatajirika tu sababu ya Mungu. Usione ni vibaya, lakini kama sababu hii mambo nimekuambia ya Jehova ifunuliwa watu wote, hata ifunuliwa kwa makanisa zote, hata sio mapasta wote Mungu atafunulia ukweli. Haleluya. Ni sababu wengi wamekataa roho. Bila roho utaweza kujua mambo. Hapa mali inasema kama, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru afadhali kuutumia. Uhuru ni kusema ukipata nafasi tu kidogo ya kuambiwa na mtu ya kwamba ni wapi unaweza pitia mashida ya kwenu yote iondoke, tafadhali tumia hiyo nafasi. Nami nakwambia hivi, Shetani naye anakuwaga pale. Jaribu. Kwa hiyo kanisa wakati kuna mahubiri ambayo inaweza gusa maisha yako ikue mengine na ibadilike na ikue mazuri, ndio unaletea kwa mashughuli na shetani ya kwenu ya wea. Leo sikuweza kwenda church, sikuwa church, why? Ni sababu ya sababu ya sababu. Why? Kuna kitu shetani alijua kinapita sababu yako na akajua ngoja akunyime nafasi ya kujua. Ati kama utapata uhuru uutumie afadhali. Mungu anasema afadhali, afadhali, afadhali ni kama kubembelezwa, uutumie huo uhuru. Why? Ni sababu Mungu hana njia nyingine ya kufanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu kanisa ndio tunajuaga njia za kupita. Piteni hii mtatokelezea pale. Pita hii utatokelezea pale. Kama hii mambo na pesa nimekuwa nikiwakanya, never pray God to give you money. Even if he will give you, he will give you very little to test you. Taomba Mungu pesa, unataka 20,000 wakati fulani, akuanzie na 200. Hata hiyo 200 utatafuta sana, utapewa kwa njia na mtu. Ama itume kutoka Amerika na mtu wenu, ama na njia yote ile 200. Mnaanzanaga pale. Yaani akikupea ile 200 anaona venye utajitunza nayo na kama utamuweka mbele umpe fungu la kumi. Kama hutaweza atakupa ingine. Na anaenda mpaka mara ya tatu. Finally anaona huyu mundu ri. Ahoya mbia nyingi. Ndi wao ni. Mimi ni wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Iwapo kuna njia itapatikana ya kutoka katika shida, katika utumwa na maisha mabaya, andiko inasema afadhali utumie huo uhuru uweze kutokelesha kwa shida. Leo tumekuja kupata kanisani ati kuleta mbegu. Na imani inasema kitabu ya Mwanzo 8:22 inasema hivyo. Wakati wote tuko duniani, wakati wa kupanda na kuvuna utakosa. Na sasa hii tunaongea na wewe hivi, tarehe 31st itakuwa ya ajabu sana. Why? Ni sababu mimi najua kitu kimoja, ya kwamba mwaka hata utabirie namna gani, mwaka hata utabirie namna gani, hautakutii kama hujatoa sacrifice. Unanielewa venye nasema? Unabii ni kitu kinarushagwa, kinakaa kwa hewa. Unabii wote hutimishagwa na ibada. Bwana asifiwe. Na ni lazima ujizoeze kupanda kwa Jehova. Mambo na pesa. If you want money to God, so money. Na upande bila haraka. Na bila kusita ukisema nilipanda zikaenda wapi.
Wengine wenu hapa boma zenu lineage ya kwenu ndio shida. Wengine hapa lineage ya kwao unakuta hiyo aguka hakuwa mpeanaji. Na ndio sababu ukiita mtoto jina hilo ukikosa kuliombea, unajua jina ukiita mtoto tuseme umemuita Kinuthia, na unajua hiyo Kinuthia umemuitanisha naye hakuwa anatambua Mungu, hakuwa anaenda church. Hiyo jina unafaa kuliombea lisifuate ama lisiongoze maisha ya mtoto wako, liwe nyuma. Liwe nyuma. Eni Jehova sikatai aitwe hivyo, lakini hiyo jina.